One.
Mbona umeenda kusema hiyo by the way?
Moto testing, moto testing.
Na ilitoka wapi?
Wow. Silitoka kwa ule jamaa wako anaitaga nani?
Simple Boy.
Simple Boy.
Dragon Motor. Hey, lakini huyo jamaa msee.
Dragon moto testing, moto testing.
Eh.
Wow.
Welcome to Life, Laughs and Legends.
Karibuni, karibuni. It's been a while hatujakuwa kwa studio. Na ina feel fiti, kumbe hivi ndo watu wakiwa wametoka kifunky mtu usikiaga buda. Mtu anasikia fiti sana.
Mnasikia nice, mnasikia nice.
Ah, fantastic.
Lakini it's quite an experience kushoot at different places. Yeah, so
Nimesikia hata watu wanasema si mkamata kwa balkoni yangu, na wauliza mtatoa shughuli kwanza.
we.
Mtatoa form mama ndio aje hivyo.
Yeah.
Naambia it's a good nini, it's a good one. Otherwise, wiki yako imekuwaje master?
Fantastic.
Wacha?
Fantastic.
It's been 2 weeks, eh?
It's been 2 weeks.
Walai.
Eh. Wiki yangu imekuwa fantastic. No complaints.
Mambo nyororo.
Na drive na kale kama apewe sifa.
Hiyo
Zero.
Apewe sifa, apewe sifa, apewe sifa. KY. Yeah. Cheki nikantoa juu ya dhambi, arogoshwa mwadhani.
kitu nimeiona iko kwa nini yako back to back siku hizi ina kila asubuhi pia tu umepiga shukrani.
Eh? Ah, inanimaliza mbaya. Eh. Alafu kuna vile unaamka ukifeel good. Ukisikia ngoma kuna iko na ka feel goodness fulani.
Walai. Unasikia nitaweke hapo.
Alafu unajua God hajai kuacha.
Ah, nitaweke hapo hata nyinyi msikie fiti tukianza hii podcast. Hata mimi wiki yangu imekuwa best.
Eh? Mhm.
Imekuwa tu fantastic. It has been a good week. Kidogo homa inanimaliza but kaliwali kesho.
Kaliwali. You move regardless.
Yai sema one time wewe.
Guza Kaluma.
Ai, unasema nini? He?
Eh?
Sasa hii wiki kwanza kumekuwaga tu everywhere and everywhere.
Eh.
Things have been vile kuna dai.
Mm.
Sasa kuna timu fulani nimevaa hiyo kala. Jezi yao inakuwaga blue si ya purple.
Timu gani?
Timu fulani inaitwa PSG.
Mhm.
Leo wamefanya kitu ingine noma sana.
5.
5-0. Najua hii ipo hii nini episode itatoka wakati ka siku kameendaenda. But imagine wase wamepigana 5-0 moja safi.
Ni kama kucheza na viwete. Unakumbuka? Unakumbuka high school zile ngoma mliko mkienda funky kama maybe ni sports, mlikuwa na cheering squad.
Hey.
Unakumbuka ngoma fulani ilikuwa ni na cheering squad.
Bana juu.
Eh? Hizo sasa ngoma zilikuwa kama mko na ngoma the proper song, haiti nyingine ina lose mbaya.
Ah, mbaya sana. Msipokuwa nayo nyinyi hamko.
Hmm?
Nyinyi hamko, you're not there.
Lakini msee bao 5.
Bao tano wewe wacha.
Mimi nilishtuka. And then at a final, something that has never happened.
Hiyo ni noma. Hata moja mngekomboa.
At a final.
But either way, hata hiyo si story nilikuwa nikushow. Sasa kulikuwa na watu wangu nitawahitaji, watu wangu wa Mzinyi pale Mbale High School.
Hey.
Vijana watu wamevuruga mpaka wamesema buda tungekosa kuona hiyo machi. Buda mpaka wakavuruga wakaambiwa endeni mtaa. Niliona hiyo headline nikasema we
Lakini in support of them.
ati support.
In support of, okay, si support wati wali strike or anything, but as a boys school, acha watoto waende wakaone mpira.
Hata umenikumbusha.
Football is a man is
Unasema nini? Ai, mimi nikiwa high school mimi hakuna kitu ilikuwa ina beat ka football. Buda kukosa kuona ball.
Zinashuka zote.
It was a criminal offense. Hey, yeah. Alafu sema kukosa kuwekewa funky buda. Ama funky ikuje alafu mkose kuwekewa enter.
Ama funky, mnajua kuna funky alafu ipige postponing.
Ai, machozi. Ui.
Eh?
Eh?
Sasa ulikuwa umepiga hadi mnamba prefects pasi.
Kulikuwa na kitu tunaita kamng'aro pale ama ilikuwa genetagwa aje?
Umepiga pasi nini? Eh? Tulete don't touch nini nini?
To don't touch pale hivyo na mi enzi yangu ilikuwa enzi ya masalmon.
Hmm?
Sijui enzi yenu ilikuwa nini.
Ya masahunya ama ni maclarks?
Clarks ke funky. Clark ya black.
Eh? Ah, buda usiseme, mi nakwambia ilikuwaga ni kutokea Sunday best ile moja moja safi. Ile toja yenye unavanga once in a blue moon.
Si ndio inakuwa ya kwenda funky ama ya kwenda home?
Ai, ama kwenda mtaa.
Ukienda home.
Mi kwetu tulikuwa tunazitaga mng'aro.
Mng'aro, bas, that's the name.
Yes. Ah, hata sijakuonyesha, sijakushow. Sasa hata before that mng'aro. Ndio mng'aro ikauke buda, lazima upigie watchman pale hivyo kwa kanyasi.
Otherwise itang'ara na mwingine.
Toa macho hapo, mwingine atang'ara nayo.
But high school, mi nakumbuka when I was venye niliingia form 1, the first day ilikuwa nikaa tu movie.
Hey, buda. Ai.
Nasema movie.
Ni drama.
So the first day nimeadmitiwa, and then unajua venye kuna ile mostly admission inafanywa kwa hall, unachekiwa, kuna checklist zile vitu uko nazo nini, and then unaitiwa sasa maybe form 3 ama form 4 aenda muoneshe place.
Naitwa bomfo yako. Buda wako akuonyeshe mtaa yako mahali utakuwa ukitulia.
Exactly. Sasa mimi luckily the guy that was called ni msee najua, ni msee wa hood, wa home.
Mtaani.
Ah, so it was smooth sailing until venye tulifika dom. Sasa of course atakaa hapo na mimi na set tu up bed nini, that is it.
Anakutoka kwanza.
Alafu yeye anaishia, tutapatana baadaye maybe time ya supper nini. Ah, mimi si nimepanga vitu zangu, alafu nikasema acha nizurure nione mandhari brother.
Uone mandhari vile iko.
Na nikafunga box fiti. Nikaenda hiyo shule nilikuwa nasomea ilikuwa na swimming pool.
Ai! Ai, huyu ni nani ati alikuwa na swimming pool?
Tuanze hapo. Ilikuwa na swimming pool.
Kwani uko ni wapi buda?
Sasa tulia, tulia, story ni yangu.
Ah, oh, sorry. Sawa, sorry, sorry.
Sasa kwenda kwa swimming pool, unajua venye kuna kwa swimming pool kuna dock. Dock alafu sasa pool sasa. Mimi sijawahi swim in my life. I think nimeswim, nilikuwa nimeswim once kwa river. Na huko time tumeenda ocha na makuzo nini, ile ya kushikilia mtungi. You know nothing. Ni tuliu, tuliu.
Oi. Kupiga mamotundu.
Bana. Ni kidogo kidogo tu niko kwa maji. Nilikuwa nimesema kwa dock, alafu nilikuwa nimesema side ya depend.
Ehe.
Nilirushwa tu ndani.
Na msee tu akurusha.
Sasa kabla mzee arealize ati sijui kuswim.
Ah, je, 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 je.
Eh? Nilikuwa na kalita kwa tumbo.
Wacha. Umekunywa ya kutosha.
Kidogo nile chlorine.
Umekunywa ya kutosha. Kai. Oi, first day.
First day. Like that was the hiyo trauma niliishi nao for like a few months. Hiyo kurushwa kwa pool. Juu nilitolewa in the long run, nikatolewa nini? Na nilijua nani amenirusha. Actually ni ule tu best yangu.
Ule mborio.
Sasa zilikuwa tu ile kwa kimchezo. Sasa ilibidi sasa kutoka hapo, I think hapo ndipo nilimake decision ya kulearn kuswim. Juu I have never felt so helpless. Na hiyo si feeling ya kutaka kukua.
Kabisa.
Mse, sasa the next term nilikaa na hiyo feeling, si ilikuwa day 1 January. Ilikuwa I think tulikuwa shule like January katikati karibu Feb. The next term ni kama nimeingia swimming classes.
Chapu chapu, sitaki jokes.
Na nika perfect ni mimi nimeenda hadi Pro V.
Walai. Sana imagine hiyo tu failure moja ndo ilifanya hii buda.
Man, nili have kuface, nilikuwa like siwezi taka kufeel that helpless tena.
Kabisa. Ulikuwa unasikia buda ni unaenda.
Bro.
Si funny lakini we buda, hiyo ilikuwa first day yako?
Mimi before niingie form 1, I swim nilikuwa nazionanga kwa
Kwa view sasa.
nasikia like sikuwa yana swim huku nje.
Lakini bro, high school iko na swimu.
Actually, hata ni sasa let me explain. High school nimesomea high school tatu.
We.
For effect.
What? Guy.
Sema kitu nataka kusema.
He, kwani ulikuwa unaenda nini kila form unaenda moja?
Sasa funniest thing, sikuwahi fukuzwa ati ile sikuwahi fukuzwa shule actually, like for hata suspend, hata as in sikuwahi fukuzwa.
Kapatiwa G, ilikuwa inaitwa G ama nini? For good G.
Nilikuwa like na transfer, unajua ile mzazi anaonanga maybe you're not doing well huku, anakupeleka kwingine hivyo. Yeah, so nikatoka public school, nikaenda private school, then another private school.
Mi bado niko kwa story ya pool. Hii pool ilikuwa kwa public school.
Sasa ndio actually the pool was in the public school.
It is still there to date.
We.
Yes. Sahii ni yani inaitwaje?
Hey.
County schools. Yeah, it's a county school.
County schools.
Yeah.
Hiyo whatever hiyo county.
So huko kulikuwa na swimo.
Hey. Eh.
The second school nilienda, the private one, tulikuwa na swimo Kasarani Sports Center every Saturday. Yes.
Mko shughuli pale hivyo.
So alafu the last school nilienda sasa pia kulikuwa na swimo. So I've been like in kidogo nigeuke samaki.
Eh.
Eh?
Hey, Buda, sasa mimi first day of school yangu ilikuwaga smooth sailing.
Eh? Ehe.
Sasa sijui kijana James amepelekwa pale shule. Pale anaingizwa kidogo kidogo kafanya makosa kakuja na dadake bwana.
Makosa.
Makosa ya.
Brr, ai.
Unasema nini? Chwa. Eh? Ukuja na mtasis pale si vijana washa ban.
Vijana wakaanza kubant. Walibantia tu day one. Eh?
Wakajua ni nani wanaenda kuchukua kupiga escort. Jua huyu nani? Jua huyu msista du. We.
Mare mare.
President mwenyewe Kingston alikuwa shafika nikiwa form 1. Kuna admitiwa, mimi nakumbuka nilikuja na maboy wanne. Na wote ni ati juu tu alikuwa anataka namba buda. Unaona hii hapa hii ya mtoto maridadi. Haya. Hapo hapo maisha ikaanza kupiga tukiendaga kidogo kidogo mpaka nikaekwa kwa scout, na ujue scout hiyo time kuwekwa kwa scout lazima ukuwe na huko form 4 sijui nini.
Lazima uwe na connection ukiwa form 1 ama 2.
Ai, a. Kidogo nipewe commander in chief buda. Hapo hapo nikarushwa scout. Nikatafutiwa kabed kengine kasafi, kabezi kazuri. Wewe unajuaga kule kulikuwaga na ni kama
Inaitwa from halls to cubicle.
unasema nini? Na kwa huyu ni wetu huyu usishike huyu. Na hivyo ndo maisha ya form 1 lakini sasa shule nilipelekwa. Sisemi ni mbaya, sisemi ni mbaya, iko huko mambo ya Kangema, but mi husema by the way na future wife nitapeleka mtu wangu huko, mtoto wangu aende akasome huko, ajue shida ni nini kidogo pana.
Je, mateso.
Na hapana, siwezi kuwa nilipitia vitu kaa hizo solo.
Solo.
Oh, nakumbuka
Uko na machungu.
nikikwambia story ya chain ya dogi.
Eh?
Siku na time nimekutajia hapa kwa pod nikakwambia hii story ndakamkukushow. Sasa buda, mimi high school yetu tulikuwa tunafunga nguo na chain za dogi.
Ndio zisibiwe ama
Si ndio? Iko kwa hanging line lakini umefunga chain mwisho umeweka padi, mwisho umeweka padi.
sa
So succession inakuwaga chain ya dogi kwa hanging line. Unakuja unaonyeshwa hapa ni kwako hapa. Sasa vile unasema ule mtu wako anakuchukua ule wa form 3. Akuja na sasa akikuonyesha orientation lazima kuonyesha orientation ya mali na kuona hanguo. Nimekuambia pale mng'aro ulikuwa unaipigia saluti hivi kisoja hapo, unaiangalia imalize kukauka.
Imaliza kukauka.
Sasa kama hutaki hiyo, una haya chain ya dogi.
Eh?
Na hiyo ilikuwa inakuja tu.
Na kuna mtu alikuwa busy na hiyo story mbaya.
Succession buda, biza ama nini? Wewe form 4 wako akitoka na kuonyesha hii ndio hapa ndio yada, hapa ndio utakuwa ukianika buda. Sasa una imagine eka chain ndani, toa hivi, anika.
Kai.
Mguu moja, weka hivi, sha, anika. Buda,
Kuna vitu unaweza niambia jina ya shule?
usicheze. Buda, hiyo ilikuwaga culture shock ya kwanza napatana nayo kwa hiyo shule buda.
What? Kai.
Sijaiona hiyo. Chain ya dogi hivi katoja mguu moja.
Ngoja. Ni high school.
Si ndio?
Najaribu kuona kama naweza guess.
Acha nikupatie vicinity. Ilikuwaga pande ya mahali kunaitwa Kangema. Ukipita tu Kangema, ukipita Kangema tu umepiga hiyo milima, kuna kata utapata katikati, ndio hiyo shule iko na ni jina ya hiyo shule inaitwa hivyo.
Kangema Murang'a. Sasa wewe sema kajina ka town juu maybe shule inaitwa hivyo.
Alafu ukifika hapo mbele unapita Kiriaini.
Gikoe.
Umekaribia. Sasa iko hivi hapo.
Hiyo line nimeenda. Nimefanya kazi hiyo line for a minute.
Buda, now you imagine ile story yenye mtu anapitia.
Lakini kama Gikoe tu yenyewe ni ghetto.
Buda, oh siseme, but najua kuna watu hata wanasikia hicho ni Kifrench.
Ama ulikuwa unasomea Othaya Boys?
Ah, sikuwa nasomea OB ushapita Kiriaini kuko mbele.
Hapana, Othaya Boys iko ile pande nyingine.
Na najua kuna morio huwa na watch hii kitu.
Ebu msee akona clue ya hiyo shule. Comment hapo, comment hapo. Hii lazima tujue. Ah, chain.
Buda, uko chain buda ya dogi. Before that culture ikuja kutoka ilikuwa inakam kutoka nikiwa form 3.
Sasa unajua I'm like chain ni steel. Inakuwa steel, si ndio?
Eh, eh.
So steel ikipatana na maji, kuna vile ikipatana na maji for some time inaanza kurust. So ni na imagine ikirust maybe ndio kama
Sasa we hujasikia, si kuna vile ulikuwa unazichomoa.
Ehe.
Sasa huko mwisho si unajua kuna padi na kule kuna padi. So in short ni kama umeunganisha mbili, sijui moja inakuwaga mita ngapi, mita 5 hivi.
Chain iko refu.
Sasa uimagine moja katikati padi, mwisho padi kwa ile kale kanakaga hivi unaweka padi. So sasa succession yako ni hiyo, upewe ya pande moja, hii pande ingine ujue vile utaifunga, au utatumia padlock yako ama nini. Hapo ndo nilijuaga umuhimu wa kuwa na box iko na padi mbili.
Sasa ulikuwa unatumia moja kwa hanging line.
Ni
Juu box hizi vigo bata.
sasa hapo na hapo umejiweka at risk.
Oh no.
Umetoa moja pande moja, umeacha entrance. Hivyo ndio kidogo Bluebird unasaidia.
Nakwambia box ilikuwa inafanywa hivi, inasema chukua. Inafunguka hivi.
Inaniambia butterfly unapigwa hivi buda.
Eh.
Usicheze. Mi nimeona vitu.
Mimi nilivunjianga box. I think towards the end of form 1. Nikiwa like third term. Nilivunjianga box design, nilikuwa like, nilienda nikapata. Na kuchukua kitu ya maana. Walichukua food.
Hey.
Food yenye ilikuwa imeletwa na mzazi hiyo day.
Buda, that was priceless buda.
Niko like
Kuna msee mwenye alikuwa wewe anakikama amekama na mapocha.
umeleta machapo. And then the best thing about shule zenye nimesomea zote, like you are allowed to be visited at any time.
Mapocha hapo hivyo.
Ungevisitiwa to any day, any time. Na uletewe shopping. Hakukuwa na restriction ya shopping. Mimi nilikuwa na shule na box ya biscuits. Box ile 330.
Ai, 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 ai.
Hiyo inanifikisha midterm mdogo mdogo. Sukari kilo 4. Blue Band. Kantini hiyo shule tulikuwa tunauza hadi bajia.
Unasema nini?
Una joke. Bajia, mkate, like everything ilikuwa.
Kijana ulikuwa unaishi maisha mzuri.
Sasa shida ni unaona the fact that hizo vitu ziko zinauzwa kwa hizo shule.
Hey.
Ah. Pesa yako nayo pocket money. Okay, by the time unafika kwenda midterm, uko na fare peke yake.
Chop chop chums, chop chums.
Huwezi pita hata unafanya kitu. Fare
Chop chums zote.
zote.
Sa mi mali nilikuwa men buda. Dogo tu ni kama ndio maana bado niko na meno zote. Kwa sababu kitu ilikuwa inauzwa hapo peke yake ni ngumu. Ngumu ungekunywa na kahawa, ngumu ungekunywa na mkate ni kwenye nyumbani.
Amko hata mkate. What?
Ngumu ungekula na githeri,
Unadhani mkate ni basic like all the school canteens zenye ziko na canteens.
mkate ilikuwa saa ya funky, mkate na maziwa hiyo kitu ilikuwa inanibore.
Lakini sasa sisi umeongelea hiyo story ya mkate.
Kitu ilikuwa inanibore.
Mimi kama kuna kitu najuanga ni scam, ni hiyo mkate na maziwa. Juu wale walimu wanakuanga, hata nisiseme venye iko.
Actually it is a scam.
Wale walimu wanakuanga wamepatiwa the responsibility ya kupeleka watoto functions. Shule inatoanga pesa. But wao wana opt wakaunda wa students ni wangapi? Wamepatiwa maybe hata per student maybe 200. 200 times 20 times hata 50 times 50 students ni 10,000, si ndio?